Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Actually tuna habari nyingine nzuri kwa Watanzania wote wenye sifa, ambapo Jeshi la Polisi Tanzania limetangaza tena ajira kama ilivyokuwa mwaka jana, na leo tena wametoa nafasi za kazi, na hii uzuri ni kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kwa hiyo ni wewe tu. Sasa nitakusomea hili tangazo, lakini nitakupa sifa za muombaji na vitu vingine kama jinsi ambavyo wameainisha kwenye tangazo lao. Iko hivi: Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania anatangaza nafasi za ajira kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu ya shahada, stashahada, astashahada, kidato cha 6 na kidato cha 4 wenye sifa zifuatazo. Kwanza, sifa za muombaji: awe ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, lakini wazazi wake wawe ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, lakini awe na amehitimu kidato cha 4 au 6 kuanzia mwaka 2019 hadi 2024. Kwa waombaji wa kidato cha 4 na 6 pamoja na wenye astashahada wawe na umri kuanzia miaka 18 hadi 25. Kwa waombaji wa kidato cha 4 wawe na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la 4, yani division 1 hadi division 4. Lakini waombaji wenye ufaulu wa daraja la 4 basi division 4 wawe na ufaulu wa alama 26 hadi 28. Lakini kwa waombaji wa kidato cha 6 wawe na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la 3, yani division 1 hadi division 3. Lakini wahitimu wa shahada na stashahada wawe na umri kuanzia miaka 18 hadi 30. Lakini awe na umri usiopungua awe na urefu usiopungua futi 5 na inchi 8, yani 5.8 kwa wanaume na futi 5 inchi 4 5.4 kwa wanawake. Lakini awe na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho kutoka mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Lakini awe na uwezo wa kuongea lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha. Awe na afya njema kimwili na kiakili iliyothibitishwa na daktari wa serikali. Na awe hajaoa au kuolewa na kuwa na mtoto au watoto. Awe hajawahi kutumia dawa za kulevya za aina yoyote. Awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya taaluma ya polisi. Lakini awe hajaajiriwa au hajawahi kuajiriwa na taasisi nyingine ya serikali. Awe tayari kufanya kazi za polisi mahali popote Tanzania. Awe tayari kujigharamia katika hatua zote za usaili endapo ataitwa kwenye usaili. Lakini asiwe na alama ya kuchorwa mwilini, yani tattoo. Asiwe na kumbukumbu za uhalifu. Lakini pia kwa waombaji wenye elimu ya kiwango cha stashahada NTA level 8, stashahada NTA level 6 na stashahada NTA level 5 au NVA level 3 wanatakiwa wawe na fani zinazoainishwa kwenye tangazo hili. Lakini utaratibu wa kutuma maombi, waombaji wote wanatakiwa waandike barua za maombi wao wenyewe kwa mkono, handwriting, bila kusahau namba za simu. Watumie anwani ya mkuu wa jeshi la polisi SLP 690 Dodoma. Barua hiyo iambatanishwe kwenye maombi ikiwa kwenye mfumo wa PDF. Lakini waombaji wote wafanye maombi yao kupitia kwenye mfumo wa ajira wa polisi ambao ni Tanzania Police Force Recruitment Portal unaopatikana kwenye kiunganishi cha linki cha tovuti ya jeshi la polisi ambacho kiko hapo. Lakini maombi yatakayo wasilishwa kwa njia ya posta au barua pepe, email au kwa mkono hayatapokelewa. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 4 mwezi wa 4 2025. Hii imetolewa na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma. Na hii tangazo imetoka tarehe 20 mwezi wa 3. Actually, ninashukuru sana watu ambao walifuatilia tangazo langu mwaka jana, walinufaika. Sasa limerudi tena. Moja ya vitu vya kuzingatia ambavyo watu wengi wanakosea na unashangaa hata jina halirudi ni kutozingatia hivi vitu vilivyoainishwa hapa. Cha kwanza, kama hauna namba ya NIDA, it means hutaweza kuaccess ule mfumo, kwa sababu ule mfumo kitu cha kwanza kinachohitajika ni namba ya NIDA ndio ikuweze kukusoma wewe, ndio uweze kuendelea na vitu vingine. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wanashindwa kukiconsider ni kwamba kuna hii awe tayari kuhudhuria mafunzo, awe hajawahi kutumia, awe hajaoa kuolewa, awe na uwezo wa kuongea lugha.
Vingine nadhani ni minor sana, lakini cha msingi ni hizi hatua muhimu: NIDA, lakini taarifa ya daktari iwe imepigwa muhuri unaoeleweka, yani unaotambuliwa kile kituo cha afya ya serikali kinachotambulika. Kuna vitu vingine hivyo. Sasa hapa chini kuna orodha ambayo mimi sitaweza kuzisoma zote, fani zinazotakiwa kwa ngazi ya elimu ya Tanzania bara zimeainishwa hapo. Shahada ni vitu gani ambavyo watu wanatakiwa wamesoma, lakini stashahada ni vitu gani hapo wanatakiwa kusoma, astashahada ni vitu gani wanatakiwa kusoma. Same applies na kwa upande wa Zanzibar, na kwenyewe wameainisha vitu ambavyo mtu anatakiwa kuwa amesoma. Sasa mimi nitaendelea kukupa update. Kama una swali lolote linalohusiana na hili jambo, unaweza ukaniuliza kwenye comment nami nitakureply. Thanks for watching, see you next time. Muda wa kutuma maombi mwisho ni tarehe 4 mwezi wa 4. Bye bye.